Wallahi sitakuingilia, umenifanyia hivi, basi adhabu yako sitakuingilia. Mtu huyu anayeapa hivi anatakiwa afanyaje? Allah anasema tarabbusu arba'ati ashhurin, anatakiwa akae ndani ya kiapo chake hicho kwa muda wa miezi 4 tu, asizidishe miezi 4. Akizidisha miezi 4, mtu huyu ataambiwa amwache huyu mwanamke, na akigoma kumwacha, basi mamlaka husika, kadhi, atasimamia jukumu la kuivunja hii ndoa. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim, kama watarudi kurejea katika lile ambalo wamelizungumza, kwa maana wakarudi kuwaingilia wake zao wakaachana na kile kiapo, fa inna Allaha ghafurur rahim, basi Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa maghfira na mwenye kurehemu, anasamehe kiapo cha hivi. Wa in azamu talaqa fa inna Allaha samiun alim, na kama watakusudia kumwacha mke baada ya muda huo, Allah subhanahu wa ta'ala ni msikivu tena anatambua yale ambayo yanayojiri baina yetu sisi. Kwa ni haramu kumnyima mwanamke haki yake ya ndoa. Qur'ani inasema hivyo. Tena mwingine anaapa kabisa kwamba sitofanya hivyo. Sheria imetukataza kuapa kwa ajili ya mambo haya, na atakayeapa basi asizidi miezi 4. Akizidi miezi 4, ima amrudie mkewe au amwache, na akigoma kumwacha, sheria itachukua jukumu la kumwachisha huyu mwanamke katika hii ndoa.